Habari ndugu watazamaji na Watanzania kiujumla, hao wapo mnawaona kwenye picha ni mabondia watano maarufu ambao wanapatikana katika jiji la Jinan ambalo lipo ndani ya China. Ndugu watazamaji, leo hii nimekuleteeni bondia mwingine mpya kabisa wa Kitanzania ambaye anayeishi nchini China katika jiji la Jinan. Bondia huyo anayejulikana kwa jina la Miky the Done ambaye aliwahi kupigana mapambano 6 huko nchini China katika jiji la Jinan. Kwa bahati nzuri, bondia huyo amefuzu kuwini au kushinda mapambano 3 ndani ya hayo 6. Ndugu watazamaji, leo hii tumeshuhudia zoezi la mpiganaji huyo akijiandaa na pambano lake la 7 ambalo litafanyika nchini China katika jiji hilo hilo la Jinan. Ndugu watazamaji, pambano hilo litakuwa Aprili 26 mwezi huu. Ndugu watazamaji, katika jiji la Jinan kuna Watanzania wengi sana ambapo pia wamejiandaa kusherehekea sherehe za muungano wa Tanzania ambazo zitafanyika ndani ya tarehe hiyo hiyo 26 ya siku ambayo mpiganaji wetu huyo akijiandaa au akienda katika pambano lake la 7. Mpiganaji huyo amesema yupo tayari, huku akiendelea kuambia Watanzania wengine au Watanzania wenziwe wajiandae kusherekea ushindi wake wa 4 ambao utapatikana ndani ya siku hiyo hiyo ya tarehe 26. Ndugu watazamaji, ndani ya tarehe 26 april mwezi huu kutakuwa hakutoshi katika jiji la Jinan, kutakuwa na sherehe za aina yake. Ndugu watazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa mwanzo kujionea mechi hii live ambayo itakayofanyika ndani ya tarehe 26 mwezi huu. Ndugu watazamaji, Tanzania ni nchi ambayo inatajika dunia nzima sasa. Imekuwa ikisemwa ni nchi ambayo inaendelea kwa kasi kabisa, ikiwemo katika sekta za michezo. Ndugu watazamaji, ili kujionea mechi hii live, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu hii. Lakini pia usisahau kujisajili katika mtandao wa kijamii wa Kitanzania unaojulikana kwa jina la Tanzania Community au TZ Community. Kujisajili, tembelea link yetu ambayo unaona kwenye picha ama andika www.tzcommunity.com, utajionea mengi kabisa.